Sintofahamu. Nini kilipelekea kwamba matawi haya hayakuwa kwenye orodha ya ile ambayo mlitaja awali?
Unajua sasa tumeanza kupiga kura kwa mfumo mpya ambao haukuwepo zamani. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhakiki unafanyika kwenye database, lakini kuna matawi yalimiss, lakini yalikuwepo hapa. Kwa hiyo sisi tukatangaza akidi, lakini baadaye tukawaona wale ni wanachama halali wa Yanga na ni viongozi wa matawi wamekuja kupiga kura. Lakini kwa sababu umeshatangaza akidi, uchaguzi sio mali ya kamati ya uchaguzi. Uchaguzi ni wa wanachama wenyewe wa Young Africans. Kwa hiyo lazima urudi kwao uwape taarifa na wakubali wenyewe. Na ndio mmeona kilichofanyika hapa, wakakubali, wenzao wakapiga kura, hakuna malalamiko tena. Yeah.
Pengine ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo kwenye uchaguzi huu, kwa sababu tunajua kwamba ushashiriki sana chaguzi nyingi, chaguzi za TFF, chaguzi za vilabu, lakini kwa uchaguzi huu wa Young Africans ambao ukiwa ni mfumo mpya, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo ambazo pia unaona hivi ni vitu vigeni ambavyo hujawahi kukumbana navyo?
No, unajua uchaguzi ni zoezi la kidemokrasia. Kwa hiyo ukifuata misingi ya demokrasia, changamoto zinatokea ni ndogo ndogo tu ambazo ni rahisi kutatulika kama mlivyoona. Kwa hiyo so far sina changamoto ya comment kama ilikuwa kubwa ikataka kukwamisha uchaguzi, hapana. Yeah.
Sintofahamu. Nini kilipelekea kwamba matawi haya hayakuwa kwenye orodha ya ile ambayo mlitaja awali?
Unajua sasa tumeanza kupiga kura kwa mfumo mpya ambao haukuwepo zamani. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhakiki unafanyika kwenye database, lakini kuna matawi yalimiss, lakini yalikuwepo hapa. Kwa hiyo sisi tukatangaza akidi, lakini baadaye tukawaona wale ni wanachama halali wa Yanga na ni viongozi wa matawi wamekuja kupiga kura. Lakini kwa sababu umeshatangaza akidi, uchaguzi sio mali ya kamati ya uchaguzi. Uchaguzi ni wa wanachama wenyewe wa Young Africans. Kwa hiyo lazima urudi kwao uwape taarifa na wakubali wenyewe. Na ndio mmeona kilichofanyika hapa, wakakubali, wenzao wakapiga kura, hakuna malalamiko tena. Yeah.
Pengine ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo kwenye uchaguzi huu, kwa sababu tunajua kwamba ushashiriki sana chaguzi nyingi, chaguzi za TFF, chaguzi za vilabu, lakini kwa uchaguzi huu wa Young Africans ambao ukiwa ni mfumo mpya, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo ambazo pia unaona hivi ni vitu vigeni ambavyo hujawahi kukumbana navyo?
No, unajua uchaguzi ni zoezi la kidemokrasia. Kwa hiyo ukifuata misingi ya demokrasia, changamoto zinatokea ni ndogo ndogo tu ambazo ni rahisi kutatulika kama mlivyoona. Kwa hiyo so far sina changamoto ya comment kama ilikuwa kubwa ikataka kukwamisha uchaguzi, hapana. Yeah.